Waswahili wanakuambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia vile vile yale ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Na leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia tukio zito kabisa, tukio la moto, yani ni hot, lile ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, na hili linamhusu Jumalokole ambaye huyu ni mtangazaji kutoka Wasafi FM ambaye anatangaza kipindi cha Mashamsham. Sasa ni kitu gani ambacho Jumalokole amekifanya ama amekisema kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahyvanny? Mimi nikuambie tu, kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukufikishia kile kitu ambacho ameweza kukifanya pamoja na kukisema na kikiweza kumake headline sana pamoja na kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii, yani social medias, nikiwa namaanisha Instagram pamoja na mitandao mingine. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika tukio letu zima kabisa ambalo linamhusu Jumalokole. Jumalokole kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufunguka mara baada ya Rayvanny kurudiana na mzazi mwenzake Fahyvanny, ambao hawa ni wazazi wa mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaydan. Sasa Jumalokole bwana ameshindwa kukaa kimya na kuamua kufunguka mazito kabisa. Lakini nikukumbushe mpenzi mtazamaji, hivi juzi juzi hapa wiki iliyopita Jumalokole aliweza kufanya interview na kufunguka kipindi ambacho PAULA anaigiza maigizo ya kwamba yeye ameolewa na Mnigeria. Jumalokole aliweza kufanya interview na kusema kwamba PAULA sasa hivi kaolewa na Mnigeria, hivyo wameachana na Rayvanny. Lakini pia Rayvanny haeleweki kwamba yupo kwa PAULA yupo kwa Fahyvanny, kwa sababu Jumalokole akasimama na msimamo wake kwamba PAULA ni mtu wa muda wote kwa Rayvanny. Lakini pia vile vile akaweza kusema kwamba habari ambazo mnakuwa mnazisikia kwamba Rayvanny karudiana na Fahyvanny wanafanya tu video, lakini hakuna lolote lile ambalo linaendelea. Mara aseme kwamba amerudiana na mzazi mwenzake wanapasha kiporo hivi na hivi. Lakini sasa mwisho wa siku Jumalokole akaweza kusema kwamba sasa hivi PAULA ashamuacha kabisa Rayvanny pia kupitia hiyo interview. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya leo mara baada ya Rayvanny na Fahyvanny kuweka mapenzi yao hadharani kabisa, Jumalokole bwana si akaumbuka. Watu wakasema kwamba kiko wapi kile ambacho mlikuwa mnalingia, PAULA anamuonyesha Fahyvanny kwamba yeye na kwa Rayvanny ndo kila kitu nini na madaha kama hivyo. Si unajua bwana mambo ya wanawake like na vitu kama hivyo, kuoneana wivu, kurushana vijembe nini status. PAULA akinunuliwa vitu anaviposti, anamringishia Fahyvanny. Sasa kitu hicho Jumalokole akaweza kufunguka bwana. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Jumalokole ni uncle wa PAULA, PAULA Kajala. Lakini pia Kajala ni rafiki mkubwa kabisa wa Jumalokole. Yaani mambo kama hivyo, ni best friend na PAULA anamuita uncle. Sasa Jumalokole akashindwa kabisa kukalia swala hili kimya, akaweza kufunguka bwana. Na kitu kikubwa ambacho Jumalokole amekifanya ni kumposti PAULA kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini like anafanya tangazo hivi. Alafu akaona kwamba je, upepo wa wananzengo atasemaje kuhusiana na Rayvanny kurudiana na Fahyvanny kuhusiana na hii posti. Watu wengi sana waliweza kucomment kusema kwamba umedhalilika na vitu vingine kama hivyo. Wengine wakasema kwamba tunacheka lakini hatujui tunacheka nini, like yani wanamuonea kwamba Jumalokole kitu fulani hivi ameumbuka. Na lakini pia mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu Rayvanny alishawahi kumkataza Jumalokole kumsema kabisa na kumfunga kwamba usije ukathubutu kumsema Fahyvanny. Huyo PAULA wewe kama ni rafiki yako ni wewe, lakini mimi huyu ni mzazi mwenzangu namheshimu sana, na huyu ni forever wakati wote. Mpenzi mtazamaji, sasa Jumalokole ameweza kusema kwamba haya mnayoyaona tutaweza kuyapindua tu, mimi na Uncle Pau, hakuna kitu ambacho kinatushinda, au sio ama nini? Haya ni maneno ya Jumalokole. Na Jumalokole akaweza kusema kwamba PAULA muda wote ule akijisikia anaweza akaenda NEXTLEVEL, Muda wote akijisikia anaweza akampigia simu Rayvanny, anaweza akamwomba kitu chochote kile na Rayvanny akampatia. Na isiwe tu kwamba mnaona hizi ni drama za katika mitandao ya kijamii, hawa wanananiliwa wanafanya kiki ya nyimbo yao, lakini PAULA katulia tu kwa Rayvanny jimbo lake. Na ikumbuke kwamba ama ifahamike, kuna kipindi Jumalokole alisema kwamba PAULA ameenda kutambulishwa na Rayvanny nyumbani kwao Mbeya, lakini pia mama wa Rayvanny kamnunulia shamba, nyumba ya Rayvanny kwamba amempa PAULA na vitu kama hivyo. Sasa je, hivi sasa Jumalokole ataweka wapi sura yake? Na Jumalokole akasema kwamba mimi sioni bwana huruma wala sitii huruma nini na vitu kama hivyo. Sisi tupo ngangali, muda wote tukiamua kuchukua jimbo tunalichukua. Ama nini Uncle Pau? Uncle Pau usiumie, kama ambavyo tumeweza kusikia kwamba Uncle Pau kwa sasa hivi kisaikolojia hayupo vizuri. Lazima atakuwa anaumwa kutokana na hili. Kwa hiyo Jumalokole amempa pole PAULA, usiumie nini, pole uncle, unajua tena ile kumpa madaha ile ya kumtia nguvu na vitu kama hivyo. Lakini pia Jumalokole bwana, ikumbuke kwamba huyu ni mtu wa karibu kabisa na Rayvanny pia, japokuwa Rayvanny hataki ukaribu wake kutokana na anamharibia kwa mzazi mwenzake Fahyvanny. Hivyo bwana Jumalokole chochote kile atakachokiamua anaweza kukipanga, kama ambavyo ameweza kukisema kwamba anaweza kukipanga kitu chochote na Rayvanny akamrudia PAULA ili PAULA yeye asiumie, asihangaike. Na ikumbukwe tu kwamba kuna kipindi PAULA alishia kusema kwamba yeye anaweza kufanya lolote tu ili mradi msimtenganishe na Rayvanny. Yaani hataki kuambiwa kwamba wewe mwache Rayvanny hapo ulipo. Sasa mpenzi mtazamaji, Jumalokole bwana yupo ngangali na PAULA, na alishasema kupitia akaunti yake ama kupitia page yake ya Instagram kwamba yeye yupo ngangali na PAULA, yupo anamtia nguvu, anamtia moyo, na mwisho wa siku haya yatapita. Lakini pia vile vile ataweza tu kurudisha jimbo, yani jimbo litarudi kwa yule mchezeshaji. Kama ni danga basi atarudi kwa danga, kama atamwacha huyo mke wake ambaye amezaa naye ama vipi ama hivyo. Ndo kama hivyo mpenzi mtazamaji. Sasa je, mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini kuhusiana na hili ambayo Jumalokole amelifanya na kushindwa kukalia kimya kumposti PAULA kupitia akaunti yake ya Instagram, na kama kufanya hivi kama anatangaza tangazo alafu kuona attention ya watu itakuwaje, na watu kweli wakaweza kutukana, wengine wakaanza kucheka, wakaweza kuwacheka wengine, kumsema PAULA pamoja na Kajala mambo mabaya kwamba hawa ni wadangaji tu wa muda wote nini, hawana lolote na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia vile vile nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante na karibu tena, na wewe utakuwa ni wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu ya Kim Media, kama tayari tu usha subscribe.